Ndingĩkwĩra maũndũ Maumau nderirwo ndikoige nĩ kĩama, nĩ hitho itũ. Ningĩ we ũrĩ thũ itũ, nĩ inyuĩ mwatũtunyire bũrũri na hinya mũgĩtũtua ngombo cianyu. Bũrũri ũyũ nĩ witũ, twatigĩirwo nĩ agu na agu, tũtikaũrekia.
Shosho, karibu sana tena sana. Naomba uniambie wewe unaelewaje Maumau? Kwako Maumau ni nini? Ama hili neno Maumau lilitoka wapi? Kwa sababu tumesikia watu wakisema mambo tofauti na maelezo tofauti. Wewe kivyako unaona Maumau ilitokana wapi?
Wale watu wenye kukula, kwa sababu Maumau walikuwa naiba ng'ombe na wakaenda wakakula, na walikuwa naiba kila kitu kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo wakaonekana ni kama watu walafi, na watu walafi ni watu wa kukula. Unaona wako bioni kukula kula haraka haraka kukula kula haraka kwa sababu wako na njaa, ni walafi. Si ati ni jina mzuri, ni jina ya kama madharau. Hakuna mahali ilielekea hiyo jina,
Kwa hivyo waliitwa Maumau kwa sababu wakupenda ulafi.
kwa sababu walionekana wanaiba ng'ombe, wanaiba mbuzi, wanaiba kwa mashamba wa Maumau.
Sasa maisha yalikuwaje wakati huu wa Maumau?
Maisha ya wakati wa Maumau hakukuwa mazuri, kulikuwa kubaya sana. Ni kwa sababu kulikuwa wakati wa vita, watu wanaingia msituni, wengine hawa nao ni askari wale wa home guard. Hawa unajua, hawa watu wale wanakunywa kiapo hawakutakikana. Ukijulikana wewe unakunywa kiapo, uko hatari, kwa sababu hawa watu wa home guard wanakuchukua, wanakupiga. Hata ukicheza unauliwa na wao, sana sana kuuliwa. Haya, Maumau nao wakikuja wasikie kuna neno ulisema yao, wanakuua. Kulikuwa kubaya.
Maisha yako yalikuwaje kabla ya Maumau? Hebu tuambie masichana yako ya usichana.
Kabla Maumau kulikuwa kuzuri, kwa sababu hakukuwa na mambo mabaya, na watu wote walikuwa wanapendana. Watu wote wanapendana, watoto wanaenda pamoja, kama ni wasichana na vijana, wanaweka dansi mahali kwa uwanja, hata mama zao wanakuja kuangalia, kwa sababu hakukuwa na ile kama waleo, hakuwa na usherati. Wanaiba mchana na wakaenda. Kulikuwa kuzuri sana, na watoto kutii wazazi. Kwa hivyo wakati wa mbele kulikuwa kuzuri sana. Hata wamama wengine walikuwa wanashikana pamoja, wakapanga nyimbo wataimbia kwa uwanja, na watoto wanaenda na wakaangalia, na wanaiba na wazee. Hata unaiba na mzee na si wako, na huna haja na yeye, unaiba tu muibe, alafu mfurahishe ili muende nyumbani. Kulikuwa kuzuri, hakukuwa na mambo ya kusarauana. Na watu walikuwa wanasikilizana sana, watoto wanatii wazazi. Kulikuwa na heshima kubwa. Mtoto akipita mzazi anaenda kando, mtoto anaenda kando, mzazi apitie njia, wazi kama kukaribia.
Wow. Na najua kuna mtazamaji anapokusikia anashangaa, sasa ilikuwaje wewe ukaingia katika haya mambo yote ya Maumau? Sasa labda utueleze uliingiaje katika haya mambo ya Maumau?
Kuingia Maumau ni lazima, si ati ni wewe ujipeleke. Wao unajua kulikuwa na chama ya Maumau na wanajipita sio chama, wanajua sasa tutaenda kwa fulani tukawapatie kiapo. Usiku usiku nasikia mlango kanga kanga, ugua haraka kabugua, kwa sababu ukikataa kidogo ama uzizie, wanaingia na hiyo mlango na yeye nauliwa. Hakukuwa na mchezo.
Siku ya wanawake ulimwenguni kote, sisi kama wanashangwe kutoka katika runinga ya Mwangaza tuliamua kuja kutembelea wazee wetu katika jamaa. Na labda unashangaa mbona tulichagua wazee, ni kwa sababu ukiona mvi unaona hekima. Ukiona mvi unaona mtu aliyeng'ang'ana katika maisha akafika pale alipofika. Ukiona mvi unaona yule mtu ambaye anaweza kuwa kielelezo kwako katika maisha. Kwa hivyo unapotutazama jua kwamba leo kuna hekima ndani ya nyumba, leo kuna vielelezo ndani ya nyumba, leo kuna watu ambao yafaa utazame uige kutoka kwao na uendelee. Na sisi tulipofunga safari tulifika Pulse of Hope chini ya Wings of Compassion ambao walitukaribisha kwa moyo safi sana. Asante Pastor Dorcas kwa kutualika. Nawe ukiwa pale nyumbani basi karibu. Acha chochote kile unachokifanya kwa sababu nakwambia mambo ni moto moto. Hapa utapata wanawake, hapa utapata wanaume. Hawa wote wametembea safari moja katika maisha ili wawe kielelezo kwetu. Na katika safari yetu tulikutana na Esther Wanderi, mke wa aliyekuwa John Wanderi, ambaye ni mmoja wa wale waliopigania ushujaa. Kwa hivyo katikati yetu tunaye shujaa wa Maumau. Na labda ulikuwa unasikia hadithi, sisi wengine tumezaliwa tukisikia hadithi, basi leo ile hadithi unaipata moja kwa moja kutoka kwake. Kwa hivyo mambo yako sawa tena sana. Tunapoendelea kufurahi pamoja na wanashangwe, tunapoendelea kufurahi pamoja na hawa wazee wetu, tunapoendelea kunyonya kutoka kwao yale ambayo walifunzwa wakati ule, nawe ukiwa pale nyumbani, jamani, si tusherekee pamoja. Leo ni siku ya wanawake ulimwenguni. Nawe mzee ukiwa pale, tunakudhamini tena sana, because huwa tunasema ukiona mwanamke aliyesimama, nyuma yake kuna mwanamume anayemuinua. Kwa hivyo kwenu wanaume, it is equally your day, because mmetuinua sisi wanawake, mkainua hawa wanawake na tukafika hapa tulipofika. Tuendelee kutazama, kufurahi na kushuhudia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu katikati ya wazee wetu ambao wameishi kuona siku hii ya leo.
Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubariki.
Ngoro yakwa nĩyakena, ngoro yakwa
Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Ai, tuthiĩ hau rĩngĩ. One, two.
Ngoro yakwa ĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega.
Nikikuuliza sasa, umeenda umejikuta kule kwa msitu.
Sasa kwenda kwa msituni, msichana mmoja alipiga duru kwa sababu ya mkijana wa vijana wa Maumau alikuja, wakakuja. Kuna mtu alikuwa kama ni msikari ama CID, anaangalia akiona Maumau anaenda kusema. Hiyo vijana wakamtaimu, wakakuja wakamuona akienda na line ya barabara hivi ya forest. Wakajua yule ni sisi anawinda, hatutamshika. Akashikwa na akapelekwa msituni. Kushikwa hivyo, msichana mwingine alikuwa anachota maji hapa kwetu, kwa sababu shamba yetu inapakana na msitu na maji yetu iko hapo karibu na msitu. Akapiga dudu kwa sababu yeye hakujua Maumau ni nini. Wakati walienda na huyu hatujui walimpeleka wapi, wakakujia msichana haraka haraka, akashikwa. Akasema sio mimi, ile kamsichana ile hapa wewe. Dakika kidogo mimi nikaona wanaume, hakuna maswali, hakuna. Mimi nikashikwa na nikafungwa, nikaelekezwa. Mbele yangu kuna vijana wawili, tulikuwa watatu. Wao walikuwa naenda msituni kwa sababu kulikuwa kubaya, wanaenda msituni. Mimi nikawachwa kwa sababu mimi ni msichana, tunakaa na mama. Wakati nilikuwa nawachwa, Unajua nilikuwa ninakunywa kiapo hiyo. Sasa mimi najua Maumau. Yule msichana alipiga duru hajulikani. Lakini mimi nilikuwa nawajua. Wakati walikuja na kunishika, hawajali kama ni mimi ningepiga duru. Hakuna maneno mengine.
Ni kumaliza.
Lakini nikawaambia sio mimi. Si watoto wetu wako hapa na mimi nawapeaga chakula. Mbona nimpigie duru? Ni huyu kwa sababu hajui ni nini. Na wakaitikia hivi kabisa. Basi tukapelekwa, kulikuwa jioni, tukapelekwa. Tukaenda usiku. Na hakuna katoshi. Tunaenda usiku sasa hatujui tunapelekwa wapi. Huyu msichana alikuwa mwerevu kwa sababu alikuwa na uoga sana, alijua sasa mimi nakwisha. Sijui alifanya nini, alikuwa nyuma yangu. Wanaume wengine wako mbele yangu, wengine wako nyuma. Si tuko katikati. Kulikuwa giza sana. Sijui alifanya nini akahepa na akasimama. Kulikuwa na bua. Si tukaenda. Hata mimi sijui kama aliwachwa. Kwenda enda akauliza na yule mwingine ako wapi? Ako wapi? Wakaenda wakamtafuta, wakamtafuta, wakamkosa. Kumbe wakati aliona watu wanampita, alitoroka mbio, sijui alienda wapi. Na sijui alitoka wapi, alitokelea wapi. Basi tukaenda, mimi nikapelekwa kwa nini, kwa buchi. Tukakaa, nikakuta watu huko. Kulikuwa na wasichana wengine. Lakini hawa wasichana mimi siwajui kwa sababu alikuwa wa pande ingine. Na wanaume nikakuta wengi. Si sasa ninakaa hapo. Sasa hawana haja na mimi kwa sababu alijua ukweli. Ati sio mimi nilipiga duru. Hakuna kitu anataka kwangu tena. Sasa nikungojea atafute huyu mwingine, hakumkosa. Alienda na akatoroka na akaingia. Na akaingia kwa askari wa nini, huko kwa guard, kwa home guard. Basi huyu akaenda namna hiyo. Ubaya mimi singetoka msituni. Kwa sababu kutoka msituni sasa nitashutiwa.
Ukatuambia huyu msichana akahepa.
Akaepa na akatoroka na akaenda mpaka kwa home guard. Mimi sikukuwa na kuhepa kwa sababu ninajua sina makosa. Kwa hivyo nikatulia na hiyo maneno yote ikaisha. Hakuna maneno ingine. Hapana. Hakuna kitu kingine wangenifuata. Kwa sababu hata vijana wetu madugu wawili wako wapi? Lakini hawako kwa hiyo bushi. Na unajua wanajuana mabushi, wanazungukaga kwa mabushi ile wa watu wengine. Kwa hivyo wanajuana. Hakuna mtu na tena wanajua mimi napelekaga chakula. Nikipewa chakula, mama akapiga chakula, mimi kakimbiza nikaenda, ninaenda mtoni. Nikaweka mahali, yeye akakuja akachukua na akaenda.
Na sasa ulipofika huko ukapatana na wasichana wengine, ulikaa huko muda mgani?
Huko nakumbuka sana nilienda mwezi wa 4 1953 na nikaona nilikaa kama kakaa mwezi wa nini kama miezi sijui miezi 8 sijui ni 8, kwa sababu wakati wa nini, kuna wakati sikumbuki sana, unajua mtu akikaa memory inaisha. Wakati nilifanya nini, wakati nilikaa huko, kukawa mtu anaenda juu na ndege, nafikiria anaitwa Itu wa Kahengeri, akasema mjisalimishe. Akasema sasa mnapewa chakula zenu, na hiyo ndio kipawa cha bomu, kwa sababu asubuhi hiyo tulikuwa napigwa na bomu. Na ninasema watu wale wengine wa Maumau wanajisalimisha, nyinyi mjisalimishe na mtaokoa mioyo yenu. Oh, hapo ndio nilijua kweli. Niliacha mama yangu, nitajua nitatoroka namna gani.
Mimi nilitoroka. Nilitafuta kajia usiku. Na mimi nikatoroka usiku. Siku moja kaenda nyumbani. Nikapika asubuhi sana kutoka kwa kichaka. Kupika nyumbani nilikuwa na uoga tena kwa sababu hawa sijui kama hawa au mgadi wataweza kuniua. Nikaingia boma ilikuwa karibu na kwetu. Wao wakaenda wakaitana kwetu. Yule alikuja kunichukua akasema ni lazima sasa, kwa sababu umetoka huko, ni lazima uonekane unaku na serikali. Mimi nikashikwa nikapelekwa kwa serikali. Nikahojiwa kidogo kidogo. Nikawaambia mimi niona ni kubaya, na mimi nikatoroka nikakuja. Wakaniuliza mlikaa namna gani? Sasa unajua mtu akikula kiapo huwezi ukapeana maneno ya kweli. Mimi ninapiga chenga. Nikawaambia tulikaa huko na watu, na mimi nikaona siwezi nikakaa huko. Sikutaka kupeana maneno yote kwa sababu tena wakisikia wataninyonga.
Watakuua.
Nikapeana maneno juu juu. Na nikasema hiyo ndio tunakaa huko namna hiyo. Basi kwa sababu serikali ilisema watu wasijuliwe, mimi naachiliwa. Nikarudi nyumbani kwetu.
Wow. Na kwa hii miezi 8 ambayo ulikaa kule kwenye kichaka, ulikuwa unafanya kazi gani huko?
Huko tulikuwa tunakaa, wasichana kazi yao ni kukaa kwa nini? Huko kwa buchi. Huko kambi. Mahali tunapiga kambi, huko ndio tunakaa. Ni lazima wasichana wakae wapi? Huko. Kazi yao kama kuna kitu wataweza kufanya, wanaume ndio wanaenda wakachukua chakula ama mbuzi wakachukua, wakakuja wakachinja, tukaletewa nini?
Mpike sasa.
Sasa ikaletwa. Usiku ndio tulikuwa tunafanya nini? Tunapiga. Hatuwezi tukapiga mchana. Mchana hakuna kukula. Hapana. Tukapiga usiku, tukakula usiku. Ma hapa tunakaa, tunaweka nini? Tunachimba mchanga. Kwa sababu ndege ikienda juu itaweza kutuona. Tunachimba mchanga. Tukisikia kadege juu, tukafunika moto. Ndege ikapita. Halafu tukaakisha moto. Kazi yetu ni kukaa kambi. Sisi si kwenda huko na hakuna kazi tunafanya. Kazi yetu ni kukaa huko, na kwa sababu hatuwezi tukafanya nini? Tukaenda vita. Kulikuwa namna hiyo. Lakini wakati tuko kwa kambi, huwezi ukaona mahali tunaenda tukaenda choo. Kila mtu alikuwa na panga yake. Ukienda huko ni kuenda choo na ukachibua shimo na ukafunika.
Na wakati huu wote wanaume nao maisha yao yalikuwaje? Walikuwa wanafanya
Kwenda tu kwenda. Unajua kuna wakubwa. Kila busi iko na mkubwa wake. Kila busi iko na mkubwa wake. Sasa huyu hawa ni kuhamulisha watu, za mtafanya hii, nyinyi mtafanya hii, we utakaa kando namna hiyo tuangalilie ya maadui. Ukiona kitu tuambie. Na ile sigino yetu ti sigino ate nikimbie nikuje niwaambie. Nikiwa huko kwa sababu hawataki kuzituliwa. Nikiwa karibu na nini na kambi, tulikuwa na ile tulikuwa tunasema tutaongeanga, tusije tukasikika na watu, tukaongea kama ndege na kawiba ya madege
vile mlikuwa mnaongea kama ndege. Unaweza
nikagine kanasema hui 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 hui. Manajua sasa ni mtu wao. Basi tulikuwa namna hiyo. Tulikaa namna hiyo. Kama ni wale wanaenda kuleta chakula, hawezi wakakuja kambi bila kusema hivyo, ili tuwajue, kujulikane kuna watu wanakuja.
Yarĩ kĩhĩa kĩarĩ mũgĩ wa kũmenya
Kĩgĩa
Huu wakati wote wa Maumau ulichukua muda kama miaka mingapi ama miezi mingapi tangu vita vilivyoanza?
Sasa mimi kukaa huko na nikatoka. Ile kazi yangu ya mbele nilirudia ya kupelekaga napeleka nikose kupeleka na madugu zangu wako huko. Wacha tuseme ukweli, madugu yangu si wako huko, ni lazima. Kwa hivyo kwenda, na unajua shamba yetu inapakana na forest. Mimi kwenda mtoni lazima nikaweka, hata kama sioni mtu ninaweka. Nikajulikana na msichana moja akaenda akasema,
Akakusema kwa home guard
wacha nikwambie, niliona ile za mtamakuni. Walikuja wakanichukua. Ile pita nilipigwa na tulichukuliwa pamoja na mama yangu. Baba yangu alikuwa anahamishwa kitambo mpaka Manyani. Ni mimi sasa na mama. Kulikuwa mama mwingine lakini ni mwenye watoto wadogo. Alikuwa na mama wawili na bibi wawili. Sasa yule alikuwa na watoto wakubwa ni mama yangu. Mimi na mama yangu tukachukuliwa juu juu, tukapelekwa kambi, tukapigwa, ukakunia wakachukua, ukachukua ukapeleka choo, ukarudi, ukapigwa tena, ukajikojolea. Kupigwa ni mtu asiye na huruma. Tukakaa huko, kukaa huko nyumae tukachukuliwa na mama ingine wakaletwa wa area hiyo huko kwa kambi. Siku moja tukachukuliwa tukiwa kikundi kikubwa, na tulikuwa tunapigwa sana sana sana, ni wamama wale watoto wao wako kwa msituni. Na ujue hata tukichikwa hivyo, kuna wengine walikuwa wamekufa kitambo, walipigwa marisasi huko. Hata ndugu yangu alikufia huko moja.
mmoja.
Yule wa kwanza anaitwa Delito. Kuna mwingine wa pili anaitwa Mutugi. Mutugi huyo alichomwa risasi hii kapitia hapa na mutarura hii. Hata sasa asikiagi mzuri. Na ni mkubwa kwa sababu ni yeye mkubwa kuliko mimi. Basi kupigwa kwetu, huyu Mutugi wetu naye alikuwa anashikwa kichaka wakati alikuwa na akapelekwa kwa detainees. Unaona sasa yule mkubwa ndiye sasa sisi tukae au akae pande, kila mzee akae Manyani na huyu akae huko sijui Kangobiri, na sisi tukae upande wa South State, kunaitwa South State mahali tulihamishwa huko. Tunashiba nini mapeji ya chamba, tukiwa tumesimamiwa Tukashiba mwaka mzima.
Mliishi huko na mamako for 1 year.
Sasa nyumbani hakuna mtu, sisi tunapelekwa nini kwa jela Uhamisho. Kulikuwa namna hiyo na kukaa na kukakaa hivyo.
Mau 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 nĩ mũgumo ũrĩa ũtomaga.
Sasa tukiwa hapo, hata before tusonge kwa swali lingine, baada ya wewe na mamako kuachiliwa, sasa mlienda wapi? Kwa sababu shamba lenu tayari lishachukuliwa.
Sasa hatuna kwa kukaa, ni kutafuta mahali, ni kutafuta. Tukaenda hapa, mara ni kwa niko, wengine ni kwa baba mkubwa yule amezaliwa pamoja na baba yangu. Ni hivyo maisha hiyo. Ha? Wakati kulikuwa namna hiyo, mimi niliona kunaenda vibaya na sasa hatuna namna. Nikaona sasa mama ako na nani sasa, atakaa pengine kwa baba mkubwa ama kwa madugu zake, kwa ndugu yake, alikuwa na ndugu moja na yeye. Mimi kuna kijana tulikuwa tunaongea na yeye nikikuwa nahamishwa. Wakati wa kwenda hospitali tukipelekwa na wale maskari, tunapitia hapo kwake. Tukiongea na yeye tukipita, akanipenda na akaniambia mimi nitakuoa. Nikamuuliza, wewe utanioa namna gani? Na mimi niko nini? Nahamishwa. Niko sasa mimi ni mfungwa. Nakwambia wewe tafuta bibi. Kwa sababu sijui kama nitatoka ama nitakufa. Eh? Akaniambia ukufe nioe. Na kama hutakufa nitakuoa, utakuwa wangu. Na huyu kijana si ati ni vile watu wanatembea nao wanajuana, hapana. Basi nikaona na huyu naye upendo hii ni wa ajabu. Mimi nikatulia. Wakati wa kuachiliwa mwaka moja ikiisha, nikarudi nyumbani. Nikaona ile wa home guard tena macho yao ni nyekundu, hawataki kuniona. Kuniona area hiyo. Nikaona hawa wataweza kuniua kwa sababu wako na hasira ile ya kitabu.
Na huu wakati ambao unaachiliwa na mamako bado Maumau inaendelea,
Tunaachiliwa na mama, tuko ako kwa hapana, vita na hiyo ilikuwa inaisha.
lakini bado vita vinaendelea.
Inakuwa na kuwa inapungua. Sasa nikaona hata kama uko namna hiyo, sasa wacha mimi nitafute sasa mahali nitaweza kutulia, kwa sababu hata nikiwa hapa hawa ninaona macho yao, hata wanakaa wakaniita. Siku moja nikasirika wakati waliniita, nikawaambia si nyinyi mlinipeleka nini kwa jela? Kama mnajua ati sikupeana maneno, wewe uko na bunduki ni chuti, mnaniweka kwa nini? Nilikuwa nasirika sana. Hiyo nikajua acha mimi hata mimi hapa nitatoroka. Nikaandika tu barua, nikatumia hilo kijana, kamwambia sasa tulifika nyumbani na tuna ubaya, niambie unasema nini. Mimi nitatuma ile ndugu yangu atakuja kuchukua.
Sasa hii barua unajua nashangaa kwamba hata hizo siku pia mlikuwa mnaandika barua, ni miaka mingi.
Mimi naweka kwa posta.
Aha.
Naye dakika hiyo akajibu, akaleta akaniambia tatuma ndugu yangu na akikuja usisikia aibu, wewe utapelekwa mpaka kwetu. Kapelekwa huko. Tukaanza nao hapo, tukakaa kaa. Hapo kuna nini? Kuna miti iliwekwa. Ukipika pahali fulani, watu wa pande ile wasikuje pande hii, na pande hii wasiende pande ile. Kupika hapo ni mbaya. Kuna wanazuiliwa watu wa pande hii wakuje pande hii. Baadhi ya niko wangu alikuwa anapeleka mzungu wa detenisi pande ingine. Kwa pande hiyo tu kijana alikuwa. Yeye ndio alinipita wakati alikuja nyumbani na akaambiwa vile mimi nakaa, akaona mashida yangu. Walikuwa wakiletwa Sunday. Wakafanywa nini? Wakakaa na watu wao, alafu jioni wakaingia gari wakarudi kwa detenisi. Mimi nikawekwa hapa kwa gari hapa mbele, wakavaa ile mabuti ya ile Makoti yao. Mimi niko hapa hapa juu ya lori. Mimi wakasimama hivi na mimi nikakaa hivi. Nikapita. Nikaingia nikapelekwa na niko mpaka mahali huyu mzee wangu rafiki yangu wako. Nilienda namna hiyo.
Aha, tutarudia pale uniambie maisha yako ya ndoa yalikuwaje, kwa sababu lazima tutagusia maisha yako na huyo mpenzi wako aliyekupenda hata ukiwa kwenye kifungo na watoto ambao umebarikiwa ama mmebarikiwa pamoja. Lakini nataka nijue kitu kimoja, hivi vita vilishindwa namna gani? Ni nini kilichofanyika ndio vita vikatulia?
Wakati Kimathi alichutiwa mguu, vita ilipungua. Vita ilipungua hapo wakati wa Kimathi. Vita haikukua mingi wakati huo. Ilianza kwenda kupungua na Kimathi akashikwa, akapelekwa Kamiti.
Kwa hivyo vita vilipunguka wakati Kimathi alishikwa. Okay.
Hiyo ndio vita ilikuwa inapungua. Ndio tulikuwa tukiimba Munyao haicha bendera, haicha bendera, tumionage kĩrirũka, haicha bendera, nĩ ya marũri matatũ, haicha bendera, nĩ ya marũri matatũ, haicha.
Na sasa wewe ukijiangalia kama mwanamke sasa hivi tunakusherehekea kwa sababu wewe ni miongoni mwa wanawake wachache sana ambao walijitolea wakajisahau. Imagine katika usichana wako ukatoa maisha yako kwa ajili ya kupigana na kusaidia wale ambao walikuwa
Hakuna kitu kingine ningefanya, ni hiyo tu, kwa sababu sasa niko ndani ya hii vita. Ningefanya nini? Ni lazima, na ninakula kiapo, ni lazima ningefanya, ni lazima nipigane, ni lazima nipeleke chakula, ni lazima nifanye lolote ya Maumau ili nitumike kwa wao, ha? Na tena nitumike nikiwa ninajificha. Kulikuwa namna hiyo.
I'm telling you. Na sasa ukijiangalia sasa hivi, ama nikuulize wewe kama mwanamke, unaona kwamba kazi uliyoifanya imeheshimika ama kuna mtu anaona uzuri wa ile kazi uliyofanya haswa katika nchi yetu?
Kwanza nikuambie mtoto wangu haki, kama kuna kilio, kama kuna kilio kwa hakili na watu wengi wazee, ni sisi tulikuwa Maumau. Kwa sababu gani? Watoto wako walikufa, shamba yako ulinyang'anywa, ulienda kupigania shamba, sasa huna shamba, sasa huna watoto, hakuna mtu anakujali hata wa leo, hata wa lini. Ninakwambia hivyo. Tuna kilio ndani ya roho, tuna kilio hata tukikumbuka hivyo. Raha ya watu wengi ni wale waliingia katika nyumba ya Bwana, kama vile mimi niliingia nikasikiaga mzuri, kwa sababu sina makao. Watoto wangu kulea ni shida, kwa sababu sina shamba, hakuna kuwasomesha, hakuna kusomesha kilasi ya kupika 8 ni kazi gumu. Na kwa sababu hutaki kuharibu boma yako, ni lazima uvumilie na kwenda kuchukua mafuti kwa wenyewe, ulime, ulime, utafutie watoto, ufanye kazi yote. Hakuna mtu, hakuna upendo, hakuna kupata hata nini, ati tulipigana na kukaa hivyo. Hata waleo watu ni kilio, hawana shamba, hawana watoto. Ule ako na raha kidogo ni yule anaingia nyumba ya Bwana, kama vile mimi Mungu alinisaidia nikaingia nyumba ya Bwana nikiwa mtu mdogo, nikaweza kusikia nikihubiriwa, nikachukua watoto wangu nikaingia na wao huko, ndio nilipata raha. Hakuna raha mahali ingine, kwa sababu hata masomo yao ilikuwa ni shida, ni kununua katambaa na hiyo pesa tudogo ninatafuta hapa, na tena niweke kitambaa hapa kwa meza na nichukue uzi niwekania na ile nguo, kwa sababu pengine sikuona pesa ya kununua nguo ikiwa imeshonwa. Nichukue uzi nishonee watoto wangu, nikipananisha na ile Niliweza kununua kitabu. Mimi nalea watoto wangu na shida sana. Sana sana sana. Mzee hana shamba, yule tulienda naye hana shamba. Ni wale tena walifukuzwa. Walikuwa kwa mashamba ya mzungu huko upande wa Nanyuki. Tulionana naye. Na kwao hawana shamba. Sasa kwetu hata kwa baba hakuna shamba. Hakuna mahali niko na shamba. Watoto ni hawa ninazaa, nazalia kwa watu. Nazalia kwa watu. Kwa sababu siko na kwangu. Na wanachoma makaa ni wale hapa. Hata dakika hii tunaongea na wewe, niko na ubaya ndani wa mwili wangu. Niliambiwa ati mimi ni kama mtu alikuwa anakunywa sigara. Na ni ile moshi ya makaa. Kwa sababu niliwalea na makaa. Sitaki kuendelea sana. Hiyo inani.
Sasa wacha tuzungumzie mambo ya familia yako, raha ya kupata mchumba.
Niko hapa kwanza alikuwa namba 1. Na wacha nikwambie alikuwa kiwete. Kuwa watoto wawili, ona machinda. Akaanguka na ngari na akawa kuwa hakuna kitu anaweza. Lakini alikuwa na saa. Na kwa kazi hapana ya mikono alipigwa huko, kapigwa kichwa, kapigwa miguu. Sasa kazi, si mimi niko na kazi peke yangu na sina kwangu na niko na watoto. Anaongeza nikasema mimi siwezi, nikaenda. Kulikuwa kuna watu walikuwa wana meza dawa ya family na wakiwa wakijificha. Mimi nikaambia Mungu wangu, mimi siwezi, sitakunywa. Mzee wangu ni kiwete. Bwana yule baba mzazi wa bwana akikufa, aniliwashia mama yake, mama ya kijana, naye tena ni mzee, naye ni kama kiwete. Nikakaa na wangapi? Na watoto wangu na masomo ninawapeleka primary, hawakuenda nini secondary. Hata ukiona huyu akifanya kazi ni vile mimi Mungu alinisaidia na nikawa na maombi. Nikaambia Mungu wangu, hawa siwezi. Kama usiponisaidia mimi siwezi. Ha? Akaniangalilia watoto wangu. Wakatenganishwa na ukahaba, wakapelekwa nyumba za Bwana. Kwa hivyo mimi raha yangu ilikuwa nakuaga naye kwa sababu ya Mungu. Si ati kuna watu wananipenda na mimi sijali kama sipendwe ama nipende ama wanipende wanisipende, niko na Mungu kwa sababu Mungu ananipenda, ananiangalia watoto wangu, eh? Na akawapa neno ndani yao, ni wahubiri. Hata ile unaona huyu msichana wangu akifanya fanya ni kulingana na wale anaona kwangu, akaona vile mimi niliwalea na mashida, akachikwa na nini na upendo wa kupenda wazazi wazee. Huyo ndio naona kazi yake anafanya, kwa sababu Mungu alimsaidia kuona vile ako na upendo hiyo sana wa kupenda watu wote.
Wewe kupigania uhuru wetu, wewe kuwa miongoni mwa wale ambao mlitununulia, actually, mlitununulia uhuru.
Walipigana kweli kweli kweli. Hiyo miaka nilikaa huko na kutezwa,
Mlitununulia huu uhuru.
si tulinunua uhuru na tukanunua na jasho zetu, eh?
Ukweli. Yes.
Wengine wakakufa, watoto wakakufa, kama vile nasema hata mimi na shamba ikaenda.
Hata ndugu yako akapoteza maisha.
Sasa unaona
So hawa watoto wako, labda kama kuna tabia moja ambayo ukijiangalia ni tabia gani ama ni hali gani yako moja tu ambayo unaona kwamba watoto wako haswa wasichana wameiga kutoka kwako?
watoto wangu, nashukuru Mungu kwa sababu walikuwa wanapenda Mungu sana. Hata kama kuna wale hawafanyi kazi ndani ya nyumba ya Bwana, wanaogopa Bwana. Kwa hivyo nikashukuru Mungu. Niliona hiyo ni majibu ile niliomba mimi. Mungu alinijibu kwa sababu watu wao niliwapeana kwa Mungu. Sasa Mungu ni mimi, sina mtu, sina nani.
Sina namna, nikawapeana kwa Mungu. Mungu niangalilie watoto wangu. Ninaona mkono wa Bwana. Kwa sababu hata hakuna mtu alikuwa akinijibu. Hawa nilikuwa mkali hata wakati wa kulea. Nikaona sasa baba yao hana nguvu, sasa ni lazima nijifunge mshipi wa mwanaume na jifunge mshipi wa mama. Nikiona mwingine anakaa kama anakaa vibaya, kazi yangu ilikuwa karibu sana ya kumtandika sana mimi mpaka akae laini. Na Mungu alinisaidia sana, watoto wangu wakakaa kulingana na maombi yangu. Kwa hivyo tunaweza kuinua Mungu. Hata nyinyi nawaomba kweli, mfikirie mambo ya Mungu. Mtu ataweza kukuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha. Tuliwachiliwa hivyo.
Sasa nataka uzungumze na mwanamke pale nje ambaye anatazama, kwa sababu nimekusikiza sana mami. Number one, wewe ni mwanamke shujaa, mwanamke mkakamavu, yani umepitia mengi tangu ukiwa msichana, umeolewa bado ukipitia na umesimama na Mwenyezi Mungu. Nataka uzungumze na mwanamke ambaye anakutazama, haswa mwanamke wa kizazi cha sasa ambao tunasema number one, kwanza mimi niolewe na kiwete aje? Unajua, ati mimi nifanye kazi na mzee hafanyi aje? Nataka tu ututie moyo sisi wanawake tunaotazama.
Sasa kuna kitu ningetaka kusema, na ninasemaga pia hata watoto wangu, mimi nawaangaliaga maneno ya mwanamke ajifanye yeye ni mwanamke na ni mwanamke ako kwake. Sana sana ningetaka kuambia wanawake wajifunge mshipi, mtu asije akajisarau na kuona mimi siwezi. Hakuna mtu akisema mimi siwezi, huyu anakuwa bure. Kusema siwezi, anaenda kwa maraya, anaenda pahali ingine, kwa sababu yeye anajisarau yeye mwenyewe. Ninasema hivi, mwanamke ni yule mwenye kujenga, ni yule mwenye kurudisha watu wake pamoja. Ukiona wamama vile tuliumbwa na Mungu, sisi ndio watu wa kujenga boma. Na ile mjinga anatoa mti moja anagusha, akatoa ingine akagusha, kwa sababu mwingine anataka kukimbizana na mume wake. Hiyo mashindano sisi wanawake tuache. Sisi wanawake tuache kushindana na wanaume wetu. Ni kwa sababu mwanaume akiwa na pesa ataweza kwenda. Vitendo yako wewe mwenye mwanamke mzuri ndio italeta huyu mzee karibu na wewe.
Mama ameishi maisha mabaya sana, yani ya ufukara mkuu sana. Mimi ni mtoto wa tano kwa sababu aliolewa mwaka wa 1956, akakosa mtoto mpaka 1960. Kwa hivyo yule ambaye ni first born wetu ni wa 1960 na mimi ni mtoto wa tano katikati ya watoto 9. Ametulea na shida mingi sana. Kumbuka sisi hata tukizaliwa, vile amesema, baba yetu alikuwa bado kiwete. Kwa hivyo nashukuru ya kwamba nguvu ya kuzaa haikuongwa katika hiyo harakati ya the road accident zenye alipata, kwa sababu kama mimi ningetoka wapi? Na tulipozaliwa mama alikuwa peke yake, anatulea kutoka baba na sisi wengine wote, sababu baba alikuwa pia anatembea kama mtoto. Alikaa Kenyatta ICU mwaka mzima baba yetu, akilishwa na mipira. Then akarecover kidogo, akaenda sasa akiwa mtoto tena mdogo wa mama, wa mke wake ambaye ndiye mama yetu. So sisi tumejua mama, kama ni kitabu tuliitisha mama, kama ni kitu chochote tuliitisha mama. Nashukuru serikali vile imetoa masomo ya baadaye hata watu wakiwa wakubwa, kwa sababu mtu kama mimi nimesoma nikiwa mkubwa. Ikawa sasa tulipokuwa tunaomba mimi na mume wangu Mchungaji Danshaya, tukawa tunauliza Mungu, hawa wazee tunaweza fanya nini ndio tuweze kuwasaidia Katika hali ya mawazo, katika hali ya kuwafanya, yani kuwapatia therapy, wajiongee ndio waweze pia at least kuishi maisha mingi, na pia tuweze kuwasaidia socially waweze kuwa at least na emotionally, wanaweza kuwa na watu wanaweza ongea na wao kuhusu maisha yao, kwa sababu tuligundua katika eneo hili tuna wamama wengi hawana watu wa kuongea nao. Watoto wao ni walevi wengi wao, na wale ambao pengine si walevi na wanajiweza, unapata wengine wamewaachilia wako, lakini wamepotelea kwa pombe. Badala ya kulea wazazi, sasa wanaachia wazazi wao watoto, wajukuu na vitukuu. Na ikawa tukagundua kwamba wana mzigo mkubwa, wana miaka, tuna wazee hata wa miaka 120, 120 years tunao katika hicho kikundi cha wazee, na ikawa tunawaangalia tunaona wanastahili msaada. Na tulipokuwa tunaomba Mungu akatuambia jinsi ya kuanzisha kikundi cha hao wamama wazee kuanzia miaka 75 kwenda juu, ndio wawe wanakaa pamoja, tunawapa neno la Mungu kwa sababu ndio msingi. Namba 2, tunawapatia kitu tunaita health talk, ndio tuweze kuwaambia vile wanastahili kukaa na kujitunza, sababu wengi ni wale wako na magonjwa tofauti kwa ajili ya uzee, arthritis, kina diabetes, kina hizo magonjwa zote zinaandamana na uzee. Tukaanza kuwaambia vile wanastahili kuishi katika dawa bila kuacha, kuwaongelesha jinsi ya pia ya kulea, kwa sababu waliachiwa watoto. Pia tukawa tunawaambia vile watalea in the 21st century, kwa sababu vile walikuwa sio vile saa hizi watoto wanalelewa. Kwa sababu tuligundua pia katika eneo hili kulikuwa hata siku zile kulikuwa na ubakaji sana wa watoto, na tukagundua wale ambao ni wabakaji wana time wanatafuta watoto wao wanalelewa na washosho kwa sababu ni vulnerable zaidi. Na tukaanza kuwafundisha about parenting, utaleaje vitukuu zako, utaleaje wajukuu wako, unaweza juaje huu mtoto anapitia changamoto fulani, ni dalili zipi utaona kama shosho yake ama maito yake, cause wengine sasa ni baka wameenda to fourth generation. So na tukawaleta pamoja na pia tukaenda kisheria vizuri, tukaregister a CBO tunaita The Pearls of Hope. Na kwa sababu ni wazee na tunataka wajitambulishe na hicho kikundi, because we were talking of pearls, the precious stone.